Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki tena, mtu wa Same Kilimanjaro. Kuna mtu mmoja inawezekana ulishawahi kumsikia, ni mhubiri kama atakuwa anaishi, lakini kabla hajaokoka alikuwa jambazi, na alifanya ujambazi wake kwa kutumia nguvu za giza, yani uchawi. Alipookoka alishuhudia siku moja akasema hivi, katika matukio ambayo sitayasahau, katika matukio ambayo sitayasahau kwenye ujambazi wangu ni tukio la mtu anapoishirizia nimemaliza kumchinja. Hilo tukio sitalisahau. Vile mwanadamu anavyolalamika wakati ametenganishwa uhai wake kutoka kwenye mwili kwa kulazimishwa na kisu cha jambazi. Alipookoka akasema sitasahau mwanadamu anavyokata roho kwa kuchinjwa. Sasa leo anasema sitasahau mwanadamu anavyokata roho kwa kuchinjwa, lakini amechinja wengi. Kwa nini tukio lile hakuliogopa wakati akiwa jambazi? Hakuliogopa kwa sababu kulikuwa na roho inayomuongoza ya kikatili ndani yake. Ile roho ya kikatili ni ya shetani, kwa sababu shetani ni mkatili. Kukuchinja sio jambo la kushangaza kwake, kukuua sio jambo la kushangaza. Na ndiyo maana Biblia inasema Yesu alikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Lakini shetani alikuja kuharibu, kuchinja na kufanya uharibifu wote. Kitabu hiki kina ujumbe wa jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala vitu vya kiroho. Vitu vya kiroho vinahitaji kumilikiwa na kutawaliwa. Unaweza ukamiliki lakini usitawale. Ukimiliki kama haujatawala utaibiwa, kwa sababu huna uwezo wa sauti ya mamlaka ya kiutawala ya kuzuia vitu vyako visichukuliwe. Na ndiyo maana watu wote wanafanya kazi na watu wote wana kipato, lakini kuna wengine hawajawahi kufanikiwa, na kuna kesi nyingi sana. Nafanya kazi lakini sioni matokeo, na ninapata pesa sana. Una uwezo wa kumiliki, una uwezo wa kupata unachokitafuta, lakini huwezi kukimiliki. Kama huwezi kukimiliki, mwanangu, adui atakuondolea hata kama ni cha kwako. Atatengeneza mbinu na mpango wowote kwenye maisha yako kukuondolea vitu vyako. Kuna watu wanawaza kukuhamisha kwenye maeneo yako ya biashara bila wewe kujua. Kuna watu wanawaza kukuhamisha kwenye ofisi yako bila wewe kujua. Unashangaa kwenye ofisi ambayo umezoea unapata mshahara kila siku, unashangaa unapofika siku moja unaanza kupachukia kazini, unajisikia vibaya, alafu unaanza kusema jamani, mimi nakuaje? Hii kazi siitaki kabisa, siipendi hii kazi, sihitaji kuwa na hii kazi. Wewe unafikiri ni wewe, kumbe umerogwa utoke kwenye hiyo kazi. Kuna mtu mwingine anatakiwa kuwekwa hapo. Inahitaji neema na Mungu akusaidie ufundishwe ili uweze kumiliki na kutawala. Sasa sio kutawala tu, kutawala vitu vya kiroho, kwa sababu kila ulichofanikiwa hakijaja kutokea sehemu nyingine, kimekuja kutoka rohoni. Sema amina. Kwa hiyo sasa tunapozungumza jinsi ya kufichua, ni vile vilivyofichwa.
Kwenye maisha yako. Lakini jinsi hiyo hiyo ya kurudisha vitu vyako vilivyoibiwa vinatakiwa virudishwe, lakini tunatakiwa kuvimiliki. Ukishavipata unatakiwa kuvimiliki, sio kumiliki tu, unatakiwa kutawala pia. Hivyo hivyo vitu vya kiroho unavitawala. Hata ibada zako zitakuwa sawa, hata utumishi wako utakuwa sawa, hata kazi zako zitakuwa sawa, maisha yako yote yatakuwa sawa. Twende kwenye Biblia zetu, kitabu cha Yohana, nizungumze maneno machache hapo ya Mungu, alafu twende tufanye maombi. Kitabu cha Yohana ile sura ya 11 mstari ule wa 17, tutasoma mistari mingi kidogo, tutashuka hapo chini. Biblia inasema, basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadri ya maili 2, kadri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda akamlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yeyote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa. Yeyote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa. Naomba uruke uende mstari wa 38. Biblia inasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi. Sema akafika kwenye kaburi. Rudia tena maneno haya yana ushindi sana. Akafika kwenye kaburi. Hebu rudia tena mpaka makaburi wasikie. Akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni, mwache aende zake. Nisikilize, nataka kusema na wewe. Kwa hiyo mtu akitaka kuyafuta au kufuta historia yako, analiangalia kaburi. Na kuna watu wametengeneza makaburi, na kuna watu wamezika wakidhani wanazika wapendwa wao, lakini aliyezikwa sie, kwa sababu kuna mtu amefuta ukumbusho wa mtu. Mtu mmoja nikamwambia, unaweza ukawa unatembea uko kwenye hii dunia, lakini tayari ulishazikwa. Utaniuliza, mchungaji, unazungumza nini? Kuna watu wanavipa vitu majina, jina anaita kwa mfano kitabu hiki anakiita kwa jina lako katika ulimwengu nini wa roho, anakibatiza kwa jina lako, unaitwa Kaveya. Yeye anakuwa Arusha, anakuwa Kilimanjaro, anakuwa Tanga, anakuwa Dar es Salaam, lakini anatengeneza mazingira ya kukuita wewe ukiwa hapa Same Kilimanjaro.
Jina lako kule aliko anakuita, anasema wewe ndiye fulani. Sasa unafungwa sanda, unafanyiwa kila linalowezekana la mtu kupelekwa kaburini, alafu wanakubeba vile vile ulivyo, wanaenda wanakuchimbia kaburi, wanasali sala ya kukuzika. Wakati huo wewe hauko hapo, wao wako makaburini, wametangaza wewe ndio fulani. Unazikwa, lakini bado unatembea huko uliko. Wakati utakapofika wa kukufuata, wanakufuata. Inaonekana umekufa leo, lakini ulizikwa miezi miwili iliyopita makaburini bila kujua wewe. Kadhalika biashara yako inaweza kuzikwa, kadhalika watoto wako wanaweza kuzikwa, kadhalika huduma inaweza kuzikwa katika ulimwengu wa roho. Chochote unachokutana nacho kwa ajili ya mafanikio yako kinaweza kuzikwa kaburini. Sasa wakati ukiwa hai unatembea, ukiwa umezikwa, nisikilize kwa makini, ndoto zako utakazoziota ndio maisha yako ya wakati huo. Utakuwa unaota ndoto za hivi, uko makaburini mnazika mtu, au unaota umekufa, au unaota unaumwa sana, uko hoi. Yaani unaota ndoto za kutisha za mara ni kama unashushwa shimoni, unakuja unashtuka mpaka unatetemeka. Wengi wanasema kumbe ilikuwa ndoto tu. Haikuwa ndoto tu, kuna kitu chako kimezikwa katika ulimwengu wa roho. Kuna maisha yako yamezikwa katika ulimwengu wa roho. Utaota ndoto za ajabu ajabu, unafikiri ni ndoto, kumbe umechukuliwa, uko kilingeni. Na wale wanaojiita wao ni wajanja, hatuna mjanja kwenye eneo hilo, tutafundisha watu wafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Ungesema amina basi. Mwanangu, kwenye eneo hilo hakuna mjanja atakaye kuzika wiki hii, hakuna mjanja atakayezika watoto wako, hakuna mjanja atakaye kupeleka makaburini, hakuna mjanja atakayechukua uchumi wako, hakuna mjanja atakayechukua mali zako, hakuna mjanja atakayeuzika mtao huu wa kata hii ya Njoro, hakuna mjanja atakayezika kata hii ya Njoro. Jamani, haleluya! Sasa kuna mazingira hayo katika ulimwengu wa roho. Maisha ya mtu yanaweza yakachukuliwa, maisha ya mtu yanaweza yakatumikishwa, maisha ya mtu yanaharibiwa. Na ndio maana kuna malalamiko mengi kwenye jamii. Watu wana uwezo wa kusema, jamani, mimi najitahidi kufanya kazi lakini sijawahi kufanikiwa. Watoto wake anasomesha kwenye shule za hela, ila usiku ukiingia, wewe ndio unakwenda kumfanyia kazi, wewe ndio unakwenda kufanya kazi zake, wewe ndio unakwenda kufanya shughuli zake, wewe ndio unakwenda kutengeneza maisha yake. Mimi nasema kwa jina la Yesu, kama wako watu wa namna hiyo, wajisalimishe kwa Yesu, waje wamkimbilie Yesu, maana moto Njoro umeshawaka, maana moto Kilimanjaro umeshawaka. Hakuna atakayechukuliwa msukule. Ukiona dalili hizi, kimbia kanisani, mwambie mchungaji, nimeanza kuota ndoto za hovyo hovyo, nimeanza kuota ndoto nimo kwa makaburini. Kimbia mahali hapa kwa mchungaji, mchungaji atakusaidia. Utashangaa atakapoweka mikono juu yako, watalipuka wale waliokuficha, wataibuliwa, watatokea, na maisha yako yatakuwa salama, maisha yako yatafunguliwa, maisha yako yatakuwa ya neema, biashara yako itachomoka, elimu yako itatembea, watoto wako watafanikiwa, na wewe mwenyewe utatajirika. Wawili wanaishi katika ulimwengu wa roho, wanajua. Yaani mchawi anaishi katika ulimwengu wa roho wa shetani. Si unajua kabisa ulipo unaponisikia wewe? Si unajua kabisa kwamba umejiandaa kuchinja watu? Wanasikia, wanasikia, wanasikia. Hebu sema wanasikia.
Ila tu ule uwezo wa kusema Kaveya nyamaza, huo ndo haupo, huo hautawezekana, hautainyamazisha Injili. Injili itahubiriwa, watu wataokolewa, watu watatolewa mashimoni, watu watatolewa makaburini, watu wataipata neema ya Kristo aliyekufa kwa ajili yao. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yao, alikufa kwa ajili yetu. Hao wapo, lakini wapo watu wanaoishi katika ulimwengu wa roho kama vile sisi. Kwani sisi hatumjui Yesu? Tunamjua anaokoa, tunamjua anaponya, tunamjua anafungua, na sisi tunamshangilia katika roho. Oh Baba, asante katika Roho Mtakatifu. Baba ninakutukuza, Baba ninakuinua kwa jina la Yesu. Tukianza kusema hayo, vilinge vyao vinatetemeka, vilinge vyao vinaanguka, vilinge vyao vinakufa. Wao wanapigwa vichwa, wao wanahangaishwa, wao wanateseka. Na ndiyo maana jioni ya leo tumekuja hapa kuzitangaza habari hizo, ili kutoboa vilinge vyao, ili kuharibu maarifa yao, ili kuziondoa nguvu zao kwenye mtaa huu. Watu wainuliwe, watu wafunguliwe, watu watoke ndani, watu watoke milimani, watu watoke makaburini, watu waachiliwe. Hebu sema watu waachiliwe. Si unajua kuna mambo yako mengine yamekufa kabisa. Unajua kuna vitu vyako vingine vimeharibika kabisa. Usifikiri Mungu haoni. Alikuwa anaacha tu hivyo ili aje aikumbuke siku ya leo kwamba nimekuja kumtoa Lazaro kaburini. Nimekuja kumtoa Lazaro kwenye makaburi. Nimekuja kumtoa Lazaro makaburini. Hata kuwepo tena makaburini. Lazima afufuke kwa jina la Haya, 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 huko nyuma, sogea, sogea, sogea. Funika macho yako nimuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru na kukutukuza Mungu mwenye enzi, mfalme wa amani. Natangaza wokovu kwa mkutano huu. Natangaza wokovu kwa watoto wako hawa. Naomba neema ya kipekee iwafunike katika ulimwengu wa roho. Ile nguvu inayoweza kushuka ndani ya mioyo yao na kuwatoa katika maagano na vifungo vya adui shetani. Leo natamani kuona wanaokolewa. Nguvu yako inawagusa. Nguvu ya dhambi ipigwe, sambaratike, maamuzi yao yawe sahihi.
Kunjua hii taa umeiziba, ndio maana izime afu ikunjue.
Wewe shetani, wewe kuzimu, unaiweka maamuzi mabaya.
Kunjua.
Wengine wanayo maamuzi ya kuokolewa, lakini shetani unaleta uharibifu mahali hapa. Na kufukuza, ninakufukuza pepo kuzimu, unaleta uharibifu ya kwamba watu wasiokolewe na kutoa kwenye eneo hili. Huna mamlaka, huna sehemu katika jina la Yesu. Ukiwa umefunika macho hivyo hivyo, ukiwa funika kwa uaminifu macho yako, funika macho yako kwa uaminifu. Niulize swali hili, kuna mtu nimesema maneno haya, umeyasikia, amegusa moyo wako, umesikia ni maisha yako pia. Bila shaka kwenye mahubiri niliyohubiri kuna vitu vimekugusa moja kwa moja kwamba hayo ndiyo maisha yako. Nisiondoke hapa sijafanya maombi kwa ajili yako. Chukua maamuzi. Ninaposema hivi, unasema kwa kweli, mchungaji Kaveya, ulichokisema ndicho. Nataka kumwamini Yesu. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu.
Nitagusa moyo.
Funika macho yako. Rudia maneno haya nyuma yangu ukiwa umefunika macho yako kwa uaminifu. Sema, e Bwana Yesu. Sema, e Bwana Yesu, ninasimama mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi,
Nimekutenda dhambi nyingi.
tenda dhambi nyingi.
Jioni ya leo naomba unisamehe.
Jioni ya leo
Naomba unisamehe.
naomba unisamehe, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu,
Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kwenye kitabu cha mauti. Uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, na siku ya mwisho nije kwako Mfalme, nifurahi pamoja na wewe katika jina la Yesu, amen.
Na siku ya mwisho nije kwako Mfalme, nifurahi pamoja na wewe katika jina la Yesu. Amen. Funika macho namna hiyo. Wachungaji, naomba msogee, mfanye kazi hii Bwana aliyowapa. Bwana aliwaagiza kufanya kazi hii. Bwana amewaagiza kumtafutia mavuno yeye Jehova. Funika macho yako kwa uaminifu. Inawezekana maisha yako ni kati ya maisha niliyohubiri mahali hapa. Inawezekana maisha yako ni kati ya vile nilivyozungumza mahali hapa. Sasa bila shaka Kuna sanda zimekufunga jioni ya leo katika ulimwengu wa roho, na achilia moto wa kuzikata sanda, sanda zote zilizowafunga katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Sanda ziwaachie, sanda ziwaachie, sanda ziwaachie, sanda popoposa ziwaachie, sanda ziwaachie, sanda ziwaachie. Watu wanafunguliwa, watu wafunguke, watu wafunguke, watu wafunguke, watu wapokee neema.
Achia kwa jina la Yesu Kristo, jina la Yesu.
Vifungo viwaachie, vifungo viwaachie, vifungo viwaachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Moto waka, moto waka, moto waka, moto waka, moto waka, moto waka, kwa damu, kwa damu, kwa damu, moto unawaka, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu hai.
Sanda zinaanguka, sanda zinaanguka, sanda zinakatika, sanda zinakatika. Sogea, sogea, sogea. Sanda zinakatika kwa damu ya Yesu. Sanda zinakatika, sanda zinakatika kwa damu ya Yesu. Sanda zinakatika, sanda zinakatika, sanda zinakatika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Fire, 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 moto waka, moto waka, moto waka, moto waka, moto waka, radi na moto waka, maagano yote, maagano yote, maagano yote, maagano yote, maagano yote, hayaachilia, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, moto unalipuka, moto unalipuka, moto unalipuka, moto unalipuka, moto unalipuka, moto unalipuka.
Sanda zinakatika, sanda zinakatika, sanda zinakatika. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Wafungueni watoto, wafungueni watoto, wafungueni watoto, watu wafunguliwe, watu waachiliwe. Mikataba, maagano, kuzimu, uchawi, kwa jina la Yesu, watu wafunguke, watu wafunguliwe. Ramakandalaboshe, rimapapatakasa, riakantarabosa, ripashataka, rabashandabo, rekasataba, rakashapapa, rekapapapa. Kwa jina la Yesu, watu waachiliwe, vifungo viachie, vifungo viachie, mikataba iachie, maagano iachie, kuzimu iachie.
Achia, achia hiyo mikataba, hiyo mikataba, hiyo mikataba, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Asante. Kwa damu ya Yesu, watu wanafunguliwa. Mahali hapa watu wafunguke, watu wafunguke, watu wafunguke. Anza kuwapandisha mashemasi, anza kuwapandisha watu, anza kuwapandisha madhabahuni, anza kupandisha madhabahuni.
Leo tunakata minyororo ya kila namna, uadui wa kila namna.
Rashatapa, rashatapa, rapashatapa, rapashatapa, rakashandabo, rapakashata, rapapakasha.
Achia, achia uzao wake, achia uzao wake, achia uzao wake, achia uzao wake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mleta hapa, mleta hapa, mleta hapa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, watu wafunguliwe, mikataba yao, maagano yao, vifungo vyao viwaachilie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ukombozi, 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 ukombozi. Moto unawaka, moto unawaka. Agano
Na waita njoo wote, mrudishwe, wote mrudishwe.
kwa damu ya Yesu Kristo. Beba huyu, peleka, peleka pale madhabahuni. Goroposaka, beba watoto, peleka madhabahuni. Gorokoposiki. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Rakakakaka, achia mzimu, achia mizimu, achia mizimu, achia mizimu, achia mizimu, achia mizimu.
Chukua hizo pete, chukua hizo pete, chukua hizo pete, tolea hizo pete.
Beba, peleka pale madhabahuni, beba, peleka madhabahuni. Kwa damu ya Yesu Kristo. Inua mama, sogea kwa ajili ya uzao, kwa ajili ya uzao wako, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Kazi zote. We mama, hebu nisogezee mama huyu, nisogezee vizuri. Inua mikono yako, funika macho.
Njoo mtoto, njoo mtoto, nakuita njoo, nakuita njoo, yes, nakuita njoo, nakuita njoo, nakuita njoo, nakuita njoo, nakuita njoo, nakuita njoo kwa jina la Yesu, nakuita njoo, nakuita njoo, nakuita njoo, nakuita njoo, nakuita njoo.
Sogea mkutano, sogea mkutano. Hii kwa ajili yako ndugu yangu. Wala hakutapatikana wokovu mahala popote isipokuwa sasa hivi, majira yaliyokubalika, majira yaliyokubalika. Weka moyo wako vizuri, weka moyo vizuri, inua mikono yako. Bwana ana haja na wewe, Bwana ana haja na wewe, Bwana anahitaji ya kutengeneza.
Kimbia haraka, kimbia urudishwe, kimbia urudishwe, njoo, kimbia, toka makaburini, sanda zikuache, sanda zikuache, sanda zikuache, sanda zikuache, sanda zikuache, sanda zikuache, sanda zikuache kwa jina la Yesu.
Urokoposo, inua mikono yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Radi wakayo, radi wakayo, orokeke, achia ndani yake, achia kwa jina la Yesu. Kila kazi, kila kazi za yule adui zinazosimama leo tunang'oa agano, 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 rikae moto,
Haya, simama, simama, mpeleke kule, mpeleke kule kwa jina la Yesu. Yes, simama, simama, simama juu, simama juu.
moto, moto, moto unawaka, moto unawaka.
Paulina, Paulina,
Mama njoo hapa, mweke mkono huu vizuri, iko haja, iko haja ndani yake.
katishe
Rakapopo, weka pale kwenye uzao wake, weka kwenye uzao wake.
kwa damu ya Yesu, shika tumbo lake kwa jina la Yesu.
Unakamatwa na mizimu leo, inaachiliwa nguvu yenye ukombozi, yenye ukombozi.
Vyakula vya kichawi, vyakula vya kichawi, vyakula vya kichawi, vyakula vya kichawi vichomoke, vyakula vya kichawi,
Fire, fire, rakosi, damu ya Yesu Kristo. Mizimu, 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 mizimu inayokamata uzao, inayokamata uzao, inayokamata uzao, inayokamata uzao, inayokamata Zao leo kwa jina la Yesu, achia, achia, una mamlaka, achia, achia uzao wake, achia uzao wake, achia uzao wake, achia uzao wake, achia uzao wake kwa jina la Yesu.
vyakula vya kichawi, vyakula vya kichawi vitoke, vitoke, Vyakula vya kichawi vitoke, vyakula vya kichawi vitoke, vyakula vya kichawi vitoke, vyakula vya kichawi vitoke. Yes, watu waachiliwe, watu waachiliwe, vifungo viwaachiliwe, vifungo viwaachiliwe, achia, achia vyakula vya kichawi vikuachie mara moja, vyakula vya kichawi vikuachie mara moja, anavitapika vitapike vyote kwa jina la Yesu.
Tunavunja madhabahu zote zote zote, power, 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 damu ya Yesu yenye kutoa maagano. Tunavunja agano, tunalivunja agano, tunalivunja agano, tunalivunja agano kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, rakapopo rikepepe, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu hai.
Sogeza kule, mweke kule, umefunguliwa kwa jina la Yesu. Wanangu, msitoke hapa, endelea kumtukuza Mungu, endelea kumtukuza Mungu.
Sekete. Wamama ongezeka hapa, ongezeka hapa, shika, inua, rakapa, vunja agano, vunja agano, vunja agano, yuko na agano, vunja agano, beba vizuri, rekopo, sogea mama, sogea, sogea, zimekwisha, sogea.
Mungu anawafungua. Endelea kumtukuza Jehova, endelea kumtukuza Mfalme. Watu wafunguke mahali hapa, watu wafunguke mahali hapa. Nakuita mtoto njoo, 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 kwa jina la Yesu.
Mikono yako vizuri, inua mikono yako vizuri. Yesu anataka kushughulikia, Yesu anataka kushughulikia haja ya moyo wako, usiogope.
Mtoto njoo, nakuita mtoto njoo, nakuita mtoto njoo, nakuita mtoto njoo, nakuita mtoto njoo,
Raka moto kali ya huyu mtoto popote yake. Leo Bwana akuhurumie, leo Bwana akuhurumie, leo Bwana akuhurumie. Agano livunjike, agano livunjike, agano livunjike.
nakuita mtoto njoo, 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 nakuita mtoto njoo.
Kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu, kila madhabahu, roho inayopaa inayopaa hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Roho za uchawi zinakuacha, roho za uchawi zinakuacha, roho za mapepo zinakuacha, kuzimu inakuacha, kuzimu inakuacha, kuzimu inakuacha kwa jina la Yesu Kristo.
Leo ukombozi, wewe hauta umemuiba, umemuiba, umeiba, umeyaiba, umeyaiba.
Mungu aliye hai. Amen. Yes.
Rudisha, rudisha sasa hivi, rudisha yote, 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 nasema kwa moto.
Simama. Simama mtoto. Simama mtoto. Umefunguliwa. Simamishe huko. Simama mama, endelea kumtukuza Yesu.
Rudisha vyote ulivyoviiba, rudisha vyote ulivyoviiba, rudisha vyote ulivyoviiba, rudisha vyote ulivyoviiba, rudisha.
Simama mama, endelea kumwambia Yesu asante. Endelea kumwambia Yesu. Simama, simama.
Nasema hii ni kwa mamlaka ya jina la Yesu, hii ni kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Endelea kusema asante Yesu. Endelea kusema asante Yesu.
Vyote ulivyovichukua, umechukua amani, umechukua amani, umechukua amani.
Yesu anawafungua. Mmefungwa vifungo vibaya. Mmetumikishwa maisha yenu.
Kwa nini? Kwa nini umechukua amani?
Mmetumikishwa na mashetani na wafalme wa nguvu za giza.
Kwa nini umechukua amani yake? Kwa nini umerudisha, umeondoa furaha yake?
Hamtabaki huko. Lazima mfunguliwe.
Kwa nini umeondoa?
Lazima mtoke kwenye uchawi.
Kwa nini umeondoa? Kwa nini umeondoa?
Lazima mtoke mamlaka za giza.
Lali sasa mateso na kutesa wewe adui uliyeyakamata maisha yake, uliyekamata maisha yake, uliyeiba uzao wake, uliyeiba uzao wake, uliyeiba uzao wake, uliyeiba uzao wake.
Endelea kusema asante Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo hakuna uchawi unaweza, hakuna mamlaka za kuzimu, hakuna mamlaka za kuzimu, hakuna nguvu za giza, hakuna mapepo.
Huna mamlaka ya kubaki, huna mamlaka ya kuchukua, huna mamlaka ya kuchukua, huna mamlaka ya kuchukua wewe, huna mamlaka ya kuchukua wewe.
Endelea kusema asante Yesu. Endelea kumwambia asante Yesu. Endelea kusema asante Yesu, asante Yesu. Endelea kusema asante Yesu. Anawafungua watu wake.
Rokoposeke, mizimu naichimbua sasa hivi, mizimu naifungua sana, naifungua sana, nafungua sana, nafungua sana, nafungua sana.
Shakatara, shakatarabo, sheketarasha, kubali kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mtoto njoo, mtoto nakurudisha, hakuna mamlaka itakutunza.
Mliomfunga, mliomfunga, mliofunga, mliofunga uzao wake, uzao wake, uzao wake, mliofunga maisha ya achia, achia, moto unawaka, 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 moto unawaka.
Kwa damu ya Yesu navuruga mamlaka zako zote, vuruga mamlaka zako zote, nazivuruga mamlaka zako zote, nazipiga mamlaka zako zote, nazipiga mamlaka zako zote kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Rudisha, rudisha mali yake, rudisha watoto wake, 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 rudisha afya yake, rudisha, rudisha, uliomba, rudisha, urejesho, rudisha, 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 rudisha.
Ona watoto walivyofungwa kwa damu ya Yesu. Funguka mara moja, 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 kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Ngao, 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 ngao. Radi napiga, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Weka hapa, weka hapa. Moto, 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 moto. Omba urejesho. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu hai, rejesha uhai, rejesha uhai, rejesha uhai, rejesha uhai, rejesha uhai, rejesha uhai, rejesha uhai. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti iliyoandaliwa mbele yake leo tunapiga, tunaiondoa juu yake, juu yake, juu yake, juu yake, kwa jina la Yesu. Toka roho ya mauti, toka roho ya mauti, toka roho ya mauti, toka roho ya mauti, kupitia magonjwa, kupitia magonjwa. Leo nakuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu hai, nakomboa uzao wake, uzao wake, uzao wake, uzao wake.
Mtoto anaachiliwa, mtoto anaachiliwa, mtoto anaachiliwa, mtoto unaachiliwa, mtoto unaachiliwa. Lazima uachiliwe, lazima uachiliwe, lazima uachiliwe, lazima uachiliwe, lazima uachiliwe, lazima uachiliwe.
Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Ufunguliwe, ufunguliwe, ufunguliwe kwa damu ya Yesu.
Njoo, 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 kwa damu ya Yesu.
Achia yote yaliyoibiwa, yote yaliyoibiwa, rejesha, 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 rejesha yote Vilivyoibiwa, rejesha kwa jina la Yesu.
Njoo, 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 njoo,
Bwana akupe urejesho juu ya maisha yako, juu ya ndoa yako, kwa
Kimbia haraka. Njoo. Utoke huko. Utoke huko. Utoke huko.
iliyo haja ya moyo wako,
Utoke huko. Njoo mara moja. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
iliyo haja ya moyo wako, iliyo haja ya moyo wako.
Kwa damu ya
Leo tunafungua vifungo juu ya maisha yako, juu ya maisha yako, yote yaliyoibiwa, yote yaliyoibiwa. Enyi wezi, enyi waizi, enyi waizi, mliokamata kibali chake, mlio kibali chake, leo nafungua, leo nafungua, leo nafungua, leo nafungua vibali, kibali, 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 kibali. Haya, haya, yote, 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 yote yetu, yote kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kimbia urudishwe. Kwa damu ya Yesu. Kimbia urudishwe.
Achilia kwenye maziwa ya mama moto, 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 toka Pasaka, moto unachemka, moto unachemka, moto unachemka, moto unachemka.
Kwa damu ya Yesu. Kimbia urudishwe. Kwa damu ya Yesu. Utoke kwenye maagano. Utoke kwenye maagano. Kwenye maagano. Njoo mara moja. Njoo na kuita. Njoo na kuita. Njoo na kuita.
Achilia, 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 moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka kwenye maziwa, kwenye kifua, kwenye kifua cha mama.
Njoo na kuita. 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 Kwa damu ya Yesu. Njoo na kuita. Njoo na kuita. Njoo na kuita.
Leo kwa jina la Yesu nachomoa maagano yote, maagano yote, maagano yote.
Njoo na kuita.
Achilia, achilia. Haya, wewe jini uliyekaa kifuani pake, wewe jini uliyekaa kifuani pake, achia.
Njoo na kuita. Njoo na kuita. Njoo na kuita.
Wewe jini uliyekaa kifuani pake, kwa jina la Yesu nakuapisha, nakuapisha.
Njoo na kuita mtoto. Toka gizani. Toka gizani. Toka gizani. Toka gizani.
Shika, shika ya Yesu Kristo.
Toka gizani.
Wewe jini, haya achilia, haya achilia, haya achilia, haya achilia kwa jina la Yesu.
Toka gizani. Toka gizani. Toka gizani. Toka gizani. Katika damu ya Yesu. Amen. Simama.
Mateso, mwinue, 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 mwinue. Mateso kwa mtoto, weka tu, weka mkono kifuani, weka mkono kifuani.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? Maria, simama.
Wewe agano,
Simama Maria. Simama.
yes, agano nalivunja, nalivunja kwa mtoto, kwa mtoto, kwa mtoto, kwa mtoto, na kwa mama lilikotoka, kwa baba lilikotoka.
Kwa damu ya Yesu.
Leo kwa jina la Yesu, mtoto takasika, kifua, kifua kikapokea uponyaji na magonjwa ya kurithi ndani yako, toka kuanzia sasa, toka.